Man, Mr. Bernard Mburu, akasema amekubali kumpatia Bwana Kamotho bibi yake, who is now Tabitha, who is now married to Kamotho right now. Akamwachia Kamotho ambaye alikuwa friend yake, akampatia bibi yake na akampatia watoto wote, na akawapeleka akawaambia, "Chukueni, endeni kwa Kamotho, nimewapatiana wote nyinyi watoto wangu na bibi yangu, nimewapatiana wote. We bibi yangu kuwa bibi ya Kamotho, na ubadilishe mpaka birth certificate za watoto." I think kuna video ambazo I think Mr. Kamotho then and Tabitha then used to use Thika News 24, that is where they were talking, na huko ndiko birth certificates zilioneshana na Bwana Bernard Mburu vile alipatia Tabitha na akambariki, apparently akambariki akamwambia, "Nimekupatia Kamotho akuoe." These things like this have never been heard, whereby somebody is transferring his wife to another man that is actually your friend. You transfer your husband and you transfer your wife and you say, "Hey, mimi nimekupatiana kwa huyu best friend yangu akuoe kuwe bibi yake, na chukua watoto wangu, watoto wale ambao wewe umezaa, you have born those children, wachukue, na hata I don't want them anymore. I want Kamotho to be their father, na hata mbadilishe birth certificate, sijui waitwe Kamotho." Saseni Team Safeguarding, I hope mko salama, mnaendelea vizuri. I'm Jeff, your safeguarding officer. Thank you for gracing this video. We really do appreciate. Kabla tuendelee, let me kindly invite you to subscribe to Team Safeguarding, Safeguarding Watoto kama huja subscribe. Na kama wewe uko ndani ya Team Safeguarding, tunakupenda bure. Thank you for the love. Thank you for being part of the family to keep children safe. Guys, asanteni sana. This topic that I'm about to speak is dear to my heart. Nimeshaongeleleanga kuhusu huyu mzee. The video that just premiered, I was just again talking about Kamotho and what has recently happened. But Mr. Kamotho Samuel Nderitu, ni Samuel Kamotho Nderitu. Sijui kama wewe bado ni marafiki na your friend Bwana Bernard Mburu. I don't know kama ni ex-husband wa Tabitha Nyambura, your current wife, ama ni namna gani. But kuna swali tu mimi ningependa kujua na kukuuliza wewe Bwana Kamotho na wale wazee wengine wote wako kama Mr. Kamotho, if these allegations are true. Safeguarding Watoto tumekuwa tukifuatilia hii issue ama hii mambo ya the Kamothos from wakati ili surface on the media platforms, I think 2013 there, tukafuata story yote ya kotini. We were with them. We interviewed with Virginia and Mr. Rito. Of course, we attempted to interview with Tabitha, especially wakati alianza kuongea kuhusu shule ya mtoto wake ule ambaye aliaga, ya kwamba walimdhulumu, hawakumwangalia. That issue really touched us because we wanted to really deal with that school, but unfortunately Tabitha tulipoongea naye kwa simu alisema ako kwa gari na akasema atatupigia simu baadaye, but she never rang. We actually have that clip ya phone call, maybe at some point I can put it on. But anyway, here is the thing. The whole process ya watoto kupatiana kwa Virginia kutoka kwa Kamotho na mikononi mwa Tabitha ilipitia through court process. Lawyers were involved. Lawyer wa Virginia, I think, is Mr. Ndegwa, and alifanya hiyo kazi pro bono. He did a very good job. I believe Mr. Kamotho yeye sijui kama alikuwa na lawyer ama ilikuwa namna gani, but anyway, watoto walipatiana kwa Virginia.
Now, as per I'm aware, the court did give conditions ya kwamba ni lazima Mr. Kamotho asaidie watoto, hakikisha watoto wamesoma, wameangaliwa vizuri na akuwe anapatiana 15,000. This is, I think, every month. I don't think it's every week. I think it's every month. For maintenance ya kuwalinda watoto. I think the court was very lenient on Mr. Kamotho on that, but that's not the topic of today. So hii issue mimi niko naye na Bwana Kamotho ni what mama ya watoto wake, the mother of 12, Virginia, has alleged. Virginia amekuja kwa mtandao na akasema Mr. Kamotho amemzoea vibaya. Tangia watoke kwa koti, koti ilipatiana directives na ikasema Mr. Kamotho akuwa anatoa 15,000, aangalie watoto, afanye duty zake kama baba ya hao watoto, because that is what the court does. Hii issue zikishaenda kotini, the court has to look at what we call BIC, BIC, best interest of the child or the children in this matter. That is what we call BIC. Tumeshafundisha kuhusu BIC. If you go to our videos and you type kwa search BIC, BIC, you will find what is called best interest of the child or children. So koti ni lazima ingeangalia hiyo mambo na ikaangalia na ikasema yes, watoto wapatiwe wote Virginia. The court allowed that. And I think the main reason as to why the court agreed on that, there was no reason as to why watoto hao wadogo wangebakia kwa Kamotho, or else Kamotho yeye mwenyewe had moved on and he had married another wife who used to be a friend of Virginia, as per what we understood then, Tabitha. Na Tabitha naye alikuja na watoto tano, if I'm not wrong. I stand to be corrected, but I think there were five. Hao watoto walikuwa ni wa bwana yake Mr. Bernard Mburu, this guy here. This Bernard Mburu, ukiangalia kwa our video, nitaweka hiyo link hapa na nitaiweka kwa our description. There's a video that we've done about Mr. Kamotho and Mr. Bernard Mburu about their parenting issues. And this Mr. Bernard Mburu, to what we knew then, and I don't know if still stands, walikuanga friends, walikuwa na enda church moja na nini na all that. But then we do not understand how the children were Mr. Bernard Mburu, apparently they were transferred. Hawa watoto wote tano ambayo wamezaliwa na Tabitha Nyambura na Bernard Mburu wakiwa bwana na bibi, walikuwa wamefunga harusi na ndoa, wakazaa hao watoto. And then this man Mr. Bernard Mburu akasema amekubali kumpatia Bwana Kamotho bibi yake, who is now Tabitha, who is now married to Kamotho right now. Akamwachia Kamotho ambaye alikuwa friend yake, akampatia bibi yake na akampatia watoto wote, na akawapeleka akawaambia, chukueni, endeni kwa Kamotho, nimewapatiana wote nyinyi watoto wangu na bibi yangu, nimewapatiana wote, we bibi yangu kuwa bibi ya Kamotho, na ubadilishe mpaka birth certificate za watoto. I think kuna video ambazo I think Mr. Kamotho then and Tabitha then used to use Thika News 24, that is where they were talking, na huko ndiko birth certificate zilioneshana na Bwana Bernard Mburu vile alipatia Tabitha na akambariki, apparently akambariki akamwambia, nimekupatia Kamotho akuoe. These things like this have never been heard, whereby somebody is transferring his wife to another man that is actually your friend. You transfer your husband and you transfer your wife and you say, hey, mimi nimekupatiana kwa huyu best friend yangu akuoe kuwe bibi yake, na chukua watoto wangu, watoto wale ambao wewe umezaa, you have born those children, wachukue, na hata I don't want them anymore, I want Kamotho to be their father, na hata mbadilishe birth certificate, sijui waitwe Kamotho. Then to what we came to understand, this man Bwana Bernard Mburu then got another woman, akakuwa na another chick. So he left his wife for his friend Mr. Kamotho. Then he gotten himself another lady, a younger one.
Anyway, story ya huyo Bernard Mburu ilipotelea from there. Then of course the Kamotho. So now the question is, koti ilisema watoto wapatiane kwa Virginia, yes, na baba yao awangalie, because if Kamotho sired those children, as per the law na hata human nature, he must take care of those children because ni watoto wake, hawezi kuwaachilia. Na hata kwa mila na desturi za Kikikuyu, and I think is desturi zote za any African family, a man must take care of his children. Kama ulizaa lazima walee, period. So then I do not understand how Mr. Kamotho is taking care of his friends, or rather his old friend Mr. Bernard Mburu's children. Sasa amewalea for all these years. I believe now some of them are almost going to be adults, sababu hawakuja wakiwa watoto wadogo, walikuja tu, I think they are in their around early childhood hapo. So right now it's been almost 9, 8 years tangia mambo hii sasa. So they are now okay, watoto wakubwa. Maybe, I don't know, some of them probably even adult, because I think the boy that passed on was, I think, in his almost teen. So wengine hata kama walikuwa 10, sasa unaona saa hizi they are around 18. So anyway, I don't know much but about Tabitha, watoto wa Tabitha. But kama koti ilisema hivyo, how is it that Kamotho saa hizi anaangalia watoto wa Bwana Bernard Mburu ambaye ni alikuwa friend yake akampatia watoto wake? He's taking care of those children and he's not taking care of the very children that he said na Virginia, his former wife, because of course they are going through a divorce process. Of course, the video that we've just done, hiyo ambayo imepremiere not long ago, Kamotho alleged that kuna watoto wengine ambaye especially hao wakubwa wakubwa ambaye sio wake. That doesn't matter. Hata kama sio hao wote sio wake, wale ambaye ni wake, what is he doing? Virginia Wangari amekuja akasema Kamotho does not help those children at all. So sisi tungetaka Kamotho a clarify kama hii ni ukweli ama ni uongo. I know Kamotho only talks to Betty Bayo TV. But either way, whatever the case, hata kama hata respond ama nini, Kamotho ujue it is really a shame if honestly what Virginia is alleging is the truth. Wewe ulizaa watoto and the only thing that will do ni kuzaa na ukaondoka. And as a man you have decided to deny those children kwa live TV, and even if hata kama sio wako na you are right and 100%, still that was not the right thing to do. But what is unacceptable ni ya kwamba koti ilikuambia lazima uwasaidie, ukuwa unaleta pesa, ulete unga, uangalie watoto, ukuwe unakuwa na muda na watoto, ukuwe unahakikisha wamesoma na all that, because that is what fatherhood is about. That is what parenting is all about. Sasa wewe ulidecide ya kwamba you are not going to do that, ukaachilia Virginia. If what Virginia is alleging is correct, this is really unacceptable behavior, because you cannot be taking care of another man's children, children that you did not sire. Unawaangalia pamoja na mtoto wako hapo Dhoita, which is very good, and damu hiyo ingine yako unaacha, huwalindi, huangalii, hujui wanasomea wapi according to your wife, sababu I believe you guys are not still divorced. According to Virginia, hujui hao watoto wanakulanga nini, hujui wanakunywanga nini, hujui wanavaa nini. Bado ni watoto wadogo, wanafaa kuwa na time na baba yao. Yeah. And now you have embraced another man's children. And to be honest, for me, I don't have any problem with wewe kuchukua na kuadopt, because people do adoption. Watu huwa na adopt watoto tano ama 10 ambaye hujazaa. That's fine. But it is not okay for you to adopt or to have another man's children, take care of them, whereas you've got your own. Wewe umekataa kuangalia. Na mimi nikijaribu kuangalia hapa, kama hutaki kusaidia watoto wako, why are you not doing this? Especially kama umeambiwa na koti ufanye hivyo. You are doing this because of shida ya ile iko between wewe na bibi yako ama your ex-wife. So you are allowing your pain, your anger, your agony, whatever you and Virginia went through, to come between you and the children, and that should never happen. Haufai kuruhusu your anger, your your issue zako wewe na your bibi yako Wangari ama ex zikuje between wewe na watoto wako. Akina Rito wote, akina Nyanyo wote, akina Youngblood hawafai kuwa wanapitia through magumu kwa sababu ya what happened between the two of you. Hawa ni watoto. So why are you deciding to take care of Bernard Mburu's children and you are denying your own children what they need? They need their father. I'm going to do another video about you and Nyawira because I saw Nyawira spoke and poured her heart out. Why are you denying these children their love, their father? Hata kama wewe ni baba yao wa kuwalea, sio wa kuwazaa. They have known you as the father. Why are you removing that from their life when they need it most? Because watoto are not going to remain watoto forever. They only have about 17 years before they become adult and they be responsible for themselves. Right now, akina Rito, akina Nyawira, akina hata huyo nani Loita ako huko nyumbani, akina Youngblood, wote ni adults. Kina Moyo, they are adults. But kuna hao wadogo ambaye maybe they are not even 10. They need their father. At this particular time, they need you. They need you to be there, to role model them, to show them this is how fatherhood is all about. This is how a child, a girl child, anahitaji baba yake sana. But right now when they see you, wanakuona kwa mtandao na wanasikia uko na watoto wengine wa mzee mwingine ambaye unawalinda. How is it that you accepted to take Tabitha's children and take care of them? Maybe unawasoma, of course, because if you are married to her, you must be taking care of them. You are taking them to school, unacheza na wao, unafanya nini, what else? Wale wako ambayo wametoka in your own loins, you have denied them that. That is unacceptable. So Kamotho, if you ever come across this video or if anybody that knows Kamotho, na nyinyi ni personal friend, uko na WhatsApp yake, ako kwa group yako, msambazie hii video, mwambie safeguarding officer Jeff amesema that behavior is unacceptable. That is not what fatherhood is about. That is not what responsible individuals do. Hiyo ni kutesa watoto na haifai, kwa sababu we Kamotho una uwezo. First and foremost, ulitoa hao watoto kwa nyumba yao. That is their home. And that is why I agree with Dhoita. I agree with Dhoita ya kwamba Dhoita anasema ako kwao na ako kwa baba yao, and that is a fact. Ako kwao and those children should have remained in that house because wako kwa baba yao. Of course we understand dynamics changed, and kama Virginia alitoka na mlikosana na mngekaa pamoja na ukamfukuza, then of course she had to go. But hao watoto hawafai kuwa wanafukuzwa kwao, wangekuwa mpaka saa hizi wako na wakitaka kukuja kwao wanakuja kwao. If they want to meet with their brother Dhoita, they should be allowed. But to my understanding, from what Virginia is alleging, gate imefungwa. From what I've heard from Nyawira leo akisema gate imefungwa, there is no access, nobody can enter that home. So this is bad. That's why nasema it's wrong. Kama koti ilikuamrisha uwe unapatiana support, definitely you should have been doing that. Na wewe umefail hapo kama baba. Of course mlileta mzozo wenyu, you and Virginia, of course mkapart. So you guys did not manage to work the relationship or the marriage, but that happens. It's a way of life. Unfortunately, sometimes it happens. If it was not ordained, it was not ordained. But what had happened when it was working must be maintained, kwa sababu watoto hawajawahi kuwa shida ama problem ama dhambi. Children are gifts from God and they must be loved, they must be taken care of, not to be subjected to pain, torture na hizi vitu zote ambazo nimeongea. So Mr. Kamotho, it is really wrong kama unaangalia watoto wa Bernard Mburu ambaye yeye saizi ako huko nje anakula raha na wanawake wengine. I don't know kama ako na watoto wengine na bado atapatia watoto wengine another man, I don't know, but it is wrong kama una take care of hao watoto wake watano wewe walizaa na Tabitha, your current wife, and then wako wanafanyiwa mchango. You have the audacity of coming kwa TV unasema Wangari anaombaomba kwa mtandao, anaombaomba. How do you expect her to feed the children? No, this is getting bad. This is really making me feel bad. How do you expect Mr. Kamotho for Wangari Virginia to feed watoto 10 wote, tuondoe kama watano? How do you think she's going to feed our watoto? It's not easy even to maintain a job that is going to keep nyumba yeye mwenyewe na hao watoto wote. I heard her mention and say hata mikate tano asubuhi is not enough for those children because they are children that are growing up.
Na wakati watoto wana grow up, Mr. Kamotho, they have a lot, they desire a lot, they need a lot, they need their father, they need provision. Na wewe uko na pesa, wewe ni engineer to the last thing that I understood. Well done for taking care of Thuita, he's now working and all that, you've done very well. But you must do the rest for our children. Watoto wa Tabitha wachana na wao, wako na baba yao. Na kama wao umeadopt basi ni sawa, na hakuna mtu atakuuliza. Then take care of all of them. Hao tano wa Bernard Mburu na Tabitha, na hawa wako wengine kama ni saba ambaye bado wako not adults, changanya wale tano wa Mburu na hawa saba wako 12. Urudie ile namba yako ya kwanza ya mother of 12, ukuwe father of 12. Take care of them, waende shule, wakule, wakunywe, wapate time ya kucheza na wewe. Gate lazima ifunguliwe. Kama wewe unapenda watoto wako, why is the gate closed? Kama sio lazima Virginia kuja huko, Virginia does not have to come there. Nyawira can bring the rest of the siblings wadogo, ama Devi ama Moyo, they can come and bring watoto wakuje huko wacheze. It's not a problem. Hata kama hao watoto wa Virginia wangekuwa wanacheza na wao watoto wengine ambaye ni wa Tabitha, what is the problem? Before tena mwanze kusema kuna sumu imewekwa hapa na pale. But anyway, gate should never be closed because hiyo ni wewe unatoa watoto wako nje. Apparently, from what I heard, you've blocked them, they can't have access to your phone. So Mr. Kamotho Samuel Nderitu, sir, safeguarding officer Jeff anakuambia to be a responsible father, a responsible individual is to be serious in life. Ni vizuri tafadhali, kama hujakuwa ukitake responsibilities, time is not yet spent. Already what has happened has happened, na maji yakishamwagika yazoleki. But you are soon to be ex-wife Virginia Wangari amekuja na akadai na akasema allegation, and again I'm going this with what Virginia has said. I don't know the intricate, so kama sio ukweli, respond. You can respond to us here, you can text, you can email, you can call us. Our numbers are here. Respond if these allegations are false and give your side of the story. But what she has said, she has said you don't give no, you don't know wanavaanga suruali gani, you don't know wanavaanga kiatu gani. Umeambiwa ulete unga, umeambiwa ulete mikate, ulete mafuta, ulete viatu za shule. This is what mother of your children is asking. So uache pang'ang'a. These are her words. Uache kuongea kwa mtandao, you become a father. This is what she, and I do not think she's being rude. I think she's telling you the truth. For once Virginia Wangari hapa anaongea ukweli kabisa. Hakuzaa watoto peke yao, mulizaa na yeye. You should not be neglecting these children, and you are doing exactly that. That is bad fatherhood. This is bad style of fatherhood. Haufai kuwa unaachilia watoto wako kwa sababu mlikosana na Virginia. No, the children were not there wakati mkipendana. You guys brought them in. Msikuja kuanza kuongea kuhusu condom hapa na nini na nini. That's late. Hiyo ni history. Those are news that are not relevant right now. What Virginia is saying, watoto wanafaa kukula unga. Virginia amesema ameacha, ataacha hiyo mambo ya kuomba kwa social media. Wewe kama baba ya hao watoto ukuwa una provide. And to be honest, that is exactly what should happen, because wewe haujajishindwa, you have enough money, Mr. Kamotho. So mbona una deny watoto wako their own right? Okay, let's give you the benefit of doubt. Kama watoto wako hutaki kuwaona na hutaki kuongea na wao na hutaki wakuje kwako, that's fine. Hakuna mtu anaweza kujiforce kwa mtu, hata Mungu yeye mwenyewe is always open, but we must allow ourselves to go to him. Lazima tuende kwake. So hata wewe kama baba unaweza kufunga milango, simu, kila kitu, communication, and then you can only open that channel of Betty Mbayo. That's fine. Your daughter Nyawira was over the moon to see you there na tuona brother yake Thuita. So that's fine. Lakini what you cannot do and you must not do is not to provide for your children. Kama ni mambo ya mkutane, mcheze nini, mfanye nini, wawekelee kwa mabega, mkimbizane huko kwa Kisii Estate nyumba, that's fine. Kwa park, kataa McDonald, KFC usiwapeleke, but you must provide for them so that the person that is got custody, manake ni your ex-wife soon to be, then akuwe ako na pesa ya kuwanunulia chakula, ya kuwavalisha nguo, shule wanalipiwa. You don't have to give Virginia money. You can know where the school wanaenda, lipa school fees huko, jua uniform inachukuliwango wapi, chukua, weka pesa hapo, wachukue uniform, wachukue viatu. That's what you can do. You don't have to see eye to eye with Virginia.
But you must take care of your children. It's as simple as that. Kama unatunza watoto wa Bernard Mburu, wale ambaye haukuzaa, and it's okay to do that, then you must take care of this one of yours, ile ambazo ulizaa. But you cannot do the other way round, kwa sababu sasa umekumbwa na mapenzi ya Tabitha na ulipatiwa huyu bibi freely na bwana yake. Now you decide wale ambao ulizaa wewe mwenyewe kwa sababu ulikosana na mama yao, you just want to chuck them out. No, hata kwa mila na desturi za Kikikuyu that's wrong. And I pray that wale wazee ambaye wanakaanga chini na Mr. Kamotho, they can advise him better. Na if Mr. Kamotho, this is not correct, Virginia is lying, please respond, let us know. Our numbers are there. Our emails is always here, safeguardingwatoto@gmail.com. Talk to us. Let us know that that is uongo. Oneshana ya kwamba these are the M-Pesa zile nimekuwa nikitumia Virginia, au ndio uniform za shule. Talk. Because sasa mliamua mambo yenu iko kwa mtandao na you don't talk eye to eye and vitu zingine hata kama zinafaa kufichwa, because we have to protect the children. Sio lazima kila kitu uanike kwa mtandao. The whole thing of hao watoto sio wangu, ni wa bishop, ni wa Mokorino, au sijui ni wa mwalimu gani, au kuja one by one ifanye DNA. That could have been discussed outside the media. It was not necessary. But anyway, the point of this video is that Mr. Kamotho, tafadhali, it's your responsibility to take care of your own children, not any other man. Umeachilia watu wa social media according to your wife Virginia. Ulikataa, uliwafukuza kwa nyumba. Walikuwa wako na hiyo nyumba kubwa ambayo unakaa huko na hao watoto wa Bernard Mburu na Thuita, na ni sawa wako kwao, but hao wengine wote 11 uliwafukuza. Sasa social media hii ambayo unakasirika ya kwamba Virginia anaongeaga nao, anaomba pesa, anafanya nini, iliwasaidia na ikawajengea nyumba. Sasa honestly, Mr. Kamotho Samuel Nderitu, sir, you cannot expect watoto wako walijengewa nyumba na watu wa social media. Sasa pia you are the mother of your children amekuwa pia akifanya kusaidiwa na watu wa social media, wewe ukiwa uhai, then how can you say that you are a responsible individual? How can you call yourself a man that is responsible if this is what is happening? That's why umesikia Virginia leo amesema she's had it enough. That's it. Watu hataki wamsaidie tena, nataka wewe uchukue responsibility, which is what should have happened. I'm going to do another very short video about pale tu my sister Virginia alikataa kufanya vizuri. There's somewhere my sister Virginia went wrong and I need to support her just in case she may need to understand this, ama mtu mwingine asikuje siku ingine akosee. But please, Mr. Kamotho, take responsibility. Hata kama saa hizi mambo imefika hapo, you can start now. Now is better than never. And there is no point ya uachilie Virginia aanze kurudi huko kotini. Please take responsibility now. Open a channel. Na kwa sababu umeanzia na Betty, you can start that again. I know you have many people and many friends. Hata sisi, we are happy to communicate. I speak to Virginia. It's not a problem. I speak to Davy. I can speak to anybody. So if you want to communicate through us, kama sio lazima upitie through Betty ama nini, talk to us. We happy to facilitate. Hiyo ndio ile kazi huwa tunafanya. We do mediation all the time. And unfortunately you may feeling kama nataka kuegemea pande ya Virginia, but the truth is from what Virginia said, you have neglected those children. So, and when I listened to the whole interview yako na Betty Bayo, there's nowhere where I heard ya kwamba wewe ulisema ati umekuwa ukisaidia hao watoto. So that is a problem and I'm going to address that shortly. But anyway, watu wangu, tafadhali kama wewe ni baba ama mama, tafadhali na mko na issues kama hizi, do not allow children to go through this. The Kamothos out there, please let us be careful. Let us know that Mungu alitupatia watoto tuwalee, and you cannot choose and pick. Ulea watoto wa bwana mwingine kwa sababu umeoa bibi yake, bibi ya huyo mtu. Hata na sio vibaya kulea watoto ambayo wamekuja na mwanamke mwingine from a previous marriage ama whatever, ni sawa kwa sababu that's responsibility, but you cannot chuck yours out then ulewa watu wengine or else wako wanataabika huko. It's not on.
Asanti sana watu wangu, please msahau kusubscribe, share your comment and tell us, how do you think Mr. Kamotho is handling this? Do you guys think Virginia lamentation ziko genuine ama mnaona namna gani? What about this whole issue about what Mr. Kamotho is alleging about watoto wake hawa wakubwa? What about hii issue ya wapitishiwe DNA? Tieni comment zenyu hapo, please share this video. Let it go to some families, especially kama unajua kuna watu wako na issues. Send them this video, itawasaidia. Men, let us be responsible. Women, do what you're supposed to do. But please guys, I invite you to watch the next video. I'm about to come and discuss about some steps zile Virginia angetake. And I need to address a question about Betty Bayo hapo ndani ya the interview hii ambayo alifanya na Mr. Kamotho. So watch my next video. God bless you. I'll see you in that video.